Tuelekee bungeni Dodoma sasa, ambapo mwandishi wetu ana taarifa isemayo Spika wa Bunge Anne Makinda ameishauri serikali kufanya uchunguzi dhidi ya madai yaliyotolewa na mbunge wa viti maalum Martha Mlata kuwa vijana 2000 mkoani Singida wamelazimika kujifungia ndani ya nyumba zao na wengine kwenda kujificha katika maeneo ya migodini kutokana na operesheni inayofanywa na askari ya kuwahamisha vijana hao kutoka katika eneo la uchimbaji madini unaotarajiwa kufanywa na kampuni ya Ashanti. Spika Anne Makinda ametoa ushauri huo kufuatia hoja ya mbunge wa viti maalum mkoani Singida Martha Mlata aliyowasilisha bungeni kuhusu madai ya vijana hao kujifungia ndani ya nyumba zao kwa hofu ya kukamatwa na polisi. Hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Prodes Constantine ikisoma studio.
Baada ya kipindi cha maswali na majibu bungeni mjini Dodoma, baadhi ya wabunge wakapata nafasi ya kuomba mwongozo wa spika kuhusu masuala waliodhani yanahitaji kujadiliwa na bunge. Miongoni ni mbunge wa viti maalum Martha Mlata aliyeliarifu bunge kuhusu operesheni ya askari dhidi ya vijana 2000 katika eneo la Mang'onyi wilayani Ikungi, kauli iliyotolewa uamuzi na spika wa bunge Anne Makinda.
Mheshimiwa, ninaomba sana ama tujadili ama serikali iingilie kati. Naomba kutoa hoja jambo hili siwezi kukubali, mimi ni mbunge wa, naomba kutoa hoja.
Hakuna hoja, ulikubaliwa. Ungesoma ile kanuni na kwambia utapewa dakika 5, ukishajieleza inakuwa juu ya spika kuona umuhimu wa hoja hiyo. Sasa nasema tumekusikia, umesema kwa nguvu, wala sisi hatuijui hoja hiyo. Na
Suala la vipodozi vyenye madhara kwa watumiaji wake nalo likaombewa ufafanuzi.
Sasa serikali isiangalie swala tu la vipodozi la mikorogo usoni. Jambo hili la watu kuweka makalio bandia na matiti bandia limeingia na linaleta madhara makubwa sana, hasa ikiwepo kansa. Kwa hiyo serikali ingelizungumzia kwa kina jambo hili.
Shukuru kwa taarifa.
Awali akijibu swali bungeni, naibu waziri wa afya Dr. Kebwe Stephen Kebwe amesema Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi inakusudia kuanzisha vipindi maalum kuhusu vipodozi, matumizi na madhara yake. Edward Kondela, TBC.